Mganga Mkuu wa Jeshi la Magereza, Kamishna Msaidizi wa Magereza Richard Mwankina amewapongeza wahudumu wa afya wa zahanati ya Gereza Kuu Butimba kwa kazi nzuri wanayoifanya licha ya changamoto kadhaa zilizopo. Pongezi hizo amezitoa tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2024 wakati wa ziara yake ambayo ameifanya Gereza Kuu Butimba kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Magereza, lengo likiwa ni kuona huduma za afya zinazotolewa kwa wafungwa.
Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza watumishi wa Jeshi la Magereza katika kituo hiki cha gereza la Butimba kwa kazi nzuri, na hizi changamoto kidogo ambazo zimejitokeza nafikiri zinaweza zikatekelezwa kwa kutumia muda vizuri, usimamizi ulio mzuri, ufuatiliaji na kutekeleza mambo yote kwa kushirikiana, tena kwa pamoja. Hili limekuwa ni tatizo, nimekuja nimeliona kidogo kwamba watu hatutaki kushirikiana na hatuna focal person wa kuweza kuratibu mambo yote yaliyopita, changamoto zilizopita tumeziapproach vipi. Pengine hatuna muda, hatujapata muda wa kuweza kurejea mambo yote ambayo wenzetu wataalamu waliotupa elimu tukayapitia. Ndio maana utakuta tunarudia hayo hayo. Kwa hiyo ninawaomba afisa Okolo na maafisa wengine tuanze kuwa na tabia kama alivyosema Dr. Tarimo, lazima tuwe na tabia ya kupenda kazi, kuwa na tabia kujua kwamba hiki ni hatari na hiki si hatari. Kwa mfano kama eneo la IPC, hiyo ni kwamba unajitega mtego mwenyewe na huwezi kumjua mtu kwa kumwangalia. Unaweka kitu pale kwenye meza yako, pengine unaweza ukaweka hata chakula, anaweza kaja mtoto wako mwenyewe, anaweza kaja mtoto wa rafiki yako unayempenda, lakini mtaalamu mwenzako wa hapa kwa kituoni anaweza kajiingiza kwenye matatizo, ukamwambukiza matatizo ambayo pengine angeweza kuwa salama.
Aidha, mganga huyo mkuu wa jeshi akiwa ameambatana na wadau wengine wa afya kutoka taasisi nyingine ndani ya mkoa, mfano ofisi ya mganga mkuu wa mkoa, ofisi ya mganga mkuu wa wilaya, jeshi la polisi na shirika la Health Promotion Support THPS, amewataka wahudumu wa afya katika zahanati ya Gereza Kuu Butimba kutumia elimu yao katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku.
Kwa hiyo tunapotekeleza majukumu yetu tusisahau kutumia elimu tuliyosoma. IPC ni sehemu moja muhimu sana, ni ya kujikinga mwenyewe. Inahitaji wewe mwenyewe ujitambue na tuwe na tabia. Tabia ni kitu cha msingi sana. Kama mmemsikia Dr. Nyakwesa amesema hapa, tabia ya utekelezaji mambo yote ya afya. Mnafikiri mmesoma, amesema Tarimo, kuna kitu tunaita microsomio. Hospitali ndio mkusanyiko wa cumulative source of infection, ziko hospitali zinakuja hapa ni kama dustbin. Kwa hiyo tujitahidi sana, lakini tushirikiane na wenzetu kutoka kwa DMO. Jana nilikuwa najaribu kuangalia kwamba hivi mambo mengine yote ya kujaza kwenye vitabu yanahitaji academician, mtaalamu wa hali ya juu. Haya si mambo sasa na kufagia mama yangu kule kijijini anaweza kafagia akatoa uchafu. Hiyo si tabia hiyo. Mama anapika chakula ili tule. Hii si tabia hiyo. Mambo mengi ambayo wataalamu wameyasema hapa kama changamoto yako chini ya uwezo wetu. Kituo ni kidogo. Je, wenzetu ambao kwenye hospitali kubwa kama Bugando wanawezaje? Vituo vyetu vingi vya magereza tunaweza tuka accommodate na shughuli zake zote zikawa nzuri zaidi kuliko mahali pengine. Kwa hiyo tujitahidi sana.
Na kwa wahudumu hao kujifunza kwa wengine, ACP Mwankina amesema.
Nawapongeza kwa yale yote ambayo mmeyafanya vizuri, lakini kwa yale ambayo tumeona mapungufu, kama nilivyosema kwamba lengo letu halikuwa kuja kuangalia mapungufu. Lengo letu ilikuwa tuangalie ubora wa utendaji kazi wetu wa kituo hiki. Na tunaweza tukapima ubora wa kituo. Tunaenda sasa hivi Bukoba, tunaweza tukaenda hata polisi, tukaona wenzetu wanafanyaje kazi. Tuwe tuna ushindani. Ushindani ukifanya pale unakufanyia kazi, Uonekane wewe ni wa maana zaidi kwa sababu utekelezaji wako ni bora zaidi. Tuwe na tabia hiyo kwamba sisi lazima tufanye vizuri kwa temu hii, lazima turekebishe. Pengine niwaombe tena kwa mwezi wa 8 ambapo watapita tena wataalamu, wasiyaone tena haya. Kama ni vitabu vifuatiliwe, kama ni mazingira yote ya, kama ni mambo ya ndoo hizi IPC tufuatilie na kuzifanyia kazi vizuri. Baada ya kusema haya, ni shukuru sana ofisi ya mganga mkuu wa wilaya, niwashukuru sana ofisi ya mganga mkuu wa mkoa, maana wanaonyesha nia ya kuweza kutusaidia.
Naye kwa upande wake Dr. Geoffrey Tarimo ambaye ni meneja wa ufundi wa shirika la THPS amesema wameungana na uongozi wa jeshi katika ziara hiyo kwani majukumu yao ni usimamizi shirikishi.
Ambao sisi ni wadau wa Jeshi la Polisi na Magereza katika huduma za HIV na TB, na leo hii tumekuja kutembelea katika gereza la Butimba tukiwa tunaongozana na timu ya usimamizi wa shughuli za afya ya mkoa wa Mwanza, lakini pia na timu ya shughuli za mkoa wa afya ya jiji la Mwanza. Na pia katika safari hii tunaongozana na wenzetu wa kutoka Police Medical Unit na Prisons Health and Nutritional Unit, hasa hasa tukiwa tumeongozana na mganga mkuu wa kikosi hicho cha afya cha magereza. Leo hii tuko Butimba kwa ajili ya kufanya usimamizi shirikishi. Shirika letu la THPS linashirikiana na serikali na jeshi la magereza katika kuboresha huduma. Kwa hiyo kila baada ya miezi mitatu huwa tunapita katika ushirikiano huo kuangalia kama vituo vyetu vya magereza vinatoa huduma katika ubora ambao umewekwa na Wizara ya Mambo ya Ndani, pia Wizara ya Afya na TAMISEMI. Kwa hiyo hii ni safari ambayo imekuwa ikirudia kila miezi mitatu kwa ajili ya kufanya usimamizi shirikishi na wenzetu katika huduma za HIV na huduma za kupambana na TB, kuhakikisha kwamba huduma hizo ziko katika viwango hivyo ambavyo vinakubalika kwa wizara hizo tatu ambazo zinasimamia huduma eneo hili. Kwa hiyo leo hii tumeweza kukagua, moja, tumeweza kupitia ripoti ya usimamizi shirikishi ambao ulifanyika mwezi wa Februari na kuangalia utekelezaji wake umekwenda vipi, na baada ya hapo ndipo ambapo tulipata nafasi ya kuweza kuzunguka katika maeneo mbalimbali na kuweza kuona sasa hivi huduma zimepiga hatua kwa kiasi gani kutoka pale ambapo tulipita mwezi Februari na kuangalia hapa ambapo tumefika mwezi Mei. Kwa hiyo kwa ujumla wake ningependa kuwapongeza Butimba gereza, kuanzia mkuu wa gereza, lakini pia hata kutoka kwa RPO wa Mwanza kwa juhudi ambazo zimefanyika kutoka mwezi Februari kufika mwezi huu wa Mei. Yale ambayo yalionekana kama ni mapungufu mengi yameweza kufanyiwa kazi, na hivyo basi leo hii tumekuta mapungufu ambayo ni machache zaidi ambayo tumeweza kutengeneza mikakati ya pamoja na wenzetu wa kutoka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa, mganga mkuu wa jiji, lakini pia na polisi medical unit na Prisons Health and Nutrition Unit. Tumeweka mikakati ya pamoja ambao wenzetu wa vituoni wataanza kuyafanyia kazi, na matarajio yetu ni kwamba mwezi wa 8 2024 tutarudi tena kwa ajili ya ukaguzi kuweza kuona maendeleo ambayo yameendelea hapa. Asante.
Ziara hiyo iliyoenda sambamba na mafundisho, maelekezo na maagizo ikapelekea wadau wengine wa afya Bi Wekua John kutoka kitengo cha afya ya uzazi na mtoto Mwanza Jiji na mrakibu wa polisi Zablon, mkuu wa kikosi cha afya polisi mkoani Pwani, ambaye alimwakilisha kamanda wa polisi kikosi cha afya kutoa neno.
Na hiyo ni mwongozo wa wizara na tumeanza kutekeleza. Kwa hiyo watoto wote wanakuwa registered within 7 days. Lakini jambo lingine ambalo tumeliona ni kuhusiana na huduma hizi za RCH. Hizi huduma za RCH zina package kubwa kubwa sana. Ukiangalia hapa zina package karibia 8 au 9. Na hizi package zote zinamtaka mama, baba na mtoto wapime maambukizi. Kwa hiyo, kwa sababu tunafanya kazi kwa chini ya mwongozo wa Wizara ya Afya, kwa hiyo niwaombe tu kwamba tutekeleze yale ambayo yanatakiwa. Na ukiomba kwa mfano kama hapa tuna huduma za RCH. Yaani tukiomba hizi huduma na tumepata, kwa hiyo natakiwa tuzifanyie kazi zilete matokeo. Yaani zile indicator zote tuwe tunazisoma tunaziona.
Kwa mfano kama indicator ya wamama baada ya kujifungua hatuoni, lakini ile inamtaka mama mpaka siku 42 za uzazi. Kwa hiyo wanakuja hapa kwenye chanjo, au wamama wanatakiwa wapime maambukizi, hali zao wajue, wengine labda tuliwamisi during antenatal. Kwa hiyo ni muhimu sana kufuatilia. Lakini kwa issue nyingine ya RCH, ikitokea tu kuna issue yoyote yani kwamba haijaenda vizuri, tuwasiliane tu ili tuweze kusaidiana. Yani hata kama sio mentorship kwamba imeandaliwa sana, lakini mkitujulisha sisi tunakuja. Tunakuja, tunafundishana, tunaelekezana, basi mambo yanaenda vizuri. Kikubwa tu indicators ziweze kukaa vizuri. Kwa mfano kuna huduma zinafanyika hapa, kuna utaratibu mnaweza mkajiwekea wa kuwa mnapitia taarifa zenu. Hii inawasaidia nyie wenyewe kuangalia kwenye catchment area yenu kwamba kuna kitu gani ambacho mnaweza mkakiwekea mkakati. Yaani sio tu kutoa huduma za RCH tu. Tunaweza tukabuni kitu kwamba mbona wamama tumepata labda 30 kwa mwezi wenye wajawazito, lakini mbona hawajaja na waume zao? Tatizo liko wapi? Hao mama wanatokea wapi? Yaani mkatafuta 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 root cause mpaka mkapata shida ni nini, na tukasaidizana kutokana na viongozi waliotuzunguka hapa, catchment ya hapa, ili tukaweza indicator yetu ikakaa vizuri.
Kwanza kwa nafasi hii, mimi nilikuwa kule RCH, lakini pia nimepita baadhi ya maeneo mengine nikagundua kwamba hali si mbaya sana, lakini kuna changamoto ndogo ndogo ambazo ninaamini kabisa kwamba zikisimamiwa vizuri zinatatulika kwa urahisi, ila zinahitaji tu kwamba kule kujitoa na kufuata ile miongozo ya Wizara ya Afya na miongozo mingine ambayo ipo ndani ya jeshi kwa ajili ya kuweza kufanikisha. Kwa hiyo ni wasihi tu kwamba kila kilichozungumzwa na viongozi waliopita kwamba kinatekelezeka. Mengi nimeona yanatekelezeka, kwa hiyo yanahitaji tu ule kujitoa, lakini pia kufanya kazi kama timu. Kiwa kama timu naamini kwamba mnaweza mkafanikiwa. Akiachiwa mmoja msimamizi wa kituo, naamini kabisa kwamba inaweza ikawa ni ngumu sana kwake, kwa sababu idara ni nyingi na zinahitaji wale wakuu wa idara zile mbalimbali ndogo ndogo, basi waweze kuzisimamia wao pia. Na yale ambayo yanahitaji pengine mentorship, basi wawasiliane na viongozi wengine kutoka wadau wetu wa THPS pamoja na kwa mganga mkuu wa jiji kwa ajili ya kuweza kufanikisha hayo. Otherwise niwapongeze, mnaenda vizuri na naamini mambo yatakuwa ni mazuri. Asante.
Akitoa neno la shukrani baada ya ziara hiyo, mganga msaidizi wa zahanati ya Gereza Kuu Butimba, Staff Sergeant Ramadhani, amesema wao wakiwa wahudumu wa afya wako tayari kutekeleza kikamilifu maagizo yote yaliyotolewa.
Afande, nashukuru, lakini nashukuru wageni wakaguzi wote ambao wamekuja kututembelea. Unapokuja nyie, sisi tunapata kujifunza na kujikosoa pale ambapo tumeshindwa kutenda vizuri. Lakini afande, nakuahidi hasa upande wa IPC ni sehemu ambayo imezungumziwa kwa kina sana, nami nakuahidi kwa kushirikiana na mganga mkuu tutalitekeleza na kwa nguvu kubwa. Lakini yale mambo mengine ambayo yanahitaji fedha, kwa kushirikiana na mganga mkuu na mkuu wa gereza, hasa swala la incinerator na pallet. Lakini incinerator tayari tumeshaanza kutekeleza na pallet tumeshaanza kutekeleza. Naahidi kabisa mtakaporudi kipindi kingine mtakuta yako sawa. Lakini nashukuru sana kwa siku ya leo, tumejifunza, tumeelewa pale ambapo tumekosea na tutatekeleza. Asante sana.
Kimsingi, ziara hii haikuwa si tu kuona huduma za afya zinazotolewa kwa wafungwa na kuongea na wahudumu wa afya, bali pia ni kwa mganga mkuu wa jeshi kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Magereza kuja kutoa shukrani kwa mganga mkuu wa mkoa na mganga mkuu wa wilaya ambao wamekuwa wadau wakubwa katika kutoa huduma za afya gerezani. Na si kutoa huduma gerezani, vile vile wamesaidia jeshi kujipanulia wigo wa wadau wapya wa afya, mfano shirika la USAID ambalo limesema litashirikiana na uongozi wa jeshi kutoa huduma za afya hususan katika kipindi ambacho Kuna mabadiliko ya kisera kwenye taasisi za afya nchini. Nikiripoti kutoka Gereza Kuu Butimba jijini Mwanza, ni Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Tunaomba nafasi kidogo